Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Al Amnu TV. Sawa na tariki 24 mwezi wa pili mwaka 2023. Kwenye studio yetu ya Al Amnu TV tuna mgeni wetu ambaye mtakuja kumuona hapo mbele.
Al Amnu TV.
Naam shekhe, wanahitaji kujua kwa majina wapenzi watazamaji wa Al Amnu TV.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa barak ala khatamil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam huwa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsifu na kumtukuza na kustaka ziada na rehma na amani za Allah subhanahu wa ta'ala zimfikie mwalimu wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kwa jina naitwa Said Ali, lakini jina maarufu ambalo limezoeleka kwa wengi katika nchi yetu hii ya Burundi huwa wananiita Baba Idi. Naam.
Naam Sheikh, tunashukuru kwa kusikia utambulisho wako na majina yako kamili, lakini nimeshangazwa na jina limoja ambalo limekuja Said Ali, lakini mimi nakuzoea kwa jina la Baba Idi. Ilikuwaje mpaka wewe kuitwa Baba Idi?
Kwa kweli hilo ni ulizo ambalo wengi wanapenda kuliniuliza, na Allah kulipeni kila la kheri, na naamini siku ya leo itakuwa ni fursa labda ya kuweza kulipambanua katika vyombo hivi vya Al Amnu TV, na huenda labda watu wakawa wamekinaika na ikawa labda haitotokea tena kwa kuweza kuliulizia mara kwa mara. Huwa mara nyingi wanapenda kuniuliza, shekhe, mara nyingi tunazoea jina lako Baba Idi, lakini kuna wakati linakuja tangazo tunaona imeandikwa Saidi Ali, kuna wakati tunaona Baba Idi, mwisho hapa katikati tunakuwa tunachanganyikiwa, vipi hapa, je, Saidi Ali au Baba Idi? Kwa kifupi, kwanza alhamdulillah, yote ni majina yangu. Ukiita Baba Idi sawa, kadhalika ukiita Saidi Ali sawa. Kiukweli alhamdulillah, mimi nilipozaliwa nilizaliwa ilikuwa ni siku ya Idi, kama sikusahau ilikuwa ni Idi ndogo. Na kipindi nilipozaliwa, binafsi mzazi wangu, mama yangu, alipendelea jina langu liwe Saidi na akawa ameniita jina la Saidi. Lakini wale watu wanaokuja kumtembelea hospitali na kuja kumuona mzazi kajifungua, si ndio maulizo, kwa nini unampa Saidi mtoto aliyezaliwa siku ya Idi au siku ya Idi? Usimpi jina la Idi. Hii ni neema bwana, katika sikukuu Allah subhanahu wa ta'ala na kuruzuku kitoto, afu kwa vizuri umpe jina la Idi, mambo kama hayo. Basi baada ya kuwa limetolewa jina la Saidi, ikabidi akasema hamna tatizo, mkimwita Idi, Saidi, yote tu yanazoeleka. Sasa unajua mara nyingi mambo ya jina, wale watu wanaokuzunguruka, lile ambalo wanapenda kukuita ndilo ambalo mara nyingi huwa linakamata. Sasa watu ambao tuliishi nao walikuwa wanapenda sana kuniita Idi, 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 Idi. Sasa ile kanuni ya kuniita Idi, Idi, na mimi nikazoea hivyo hivyo hadi ikafikia zama miongoni mwa zama au siku miongoni mwa siku. Nakumbuka bado mdogo kipindi hicho, mzazi wangu Allah amwekee wepesi na muhifadhi, mama yangu mzazi alikuwa anafanya biashara ya kwenda sehemu hizo za Kongo, sehemu panaitwa Kalemie Moba. Sasa bado mimi mdogo, tulipokuwa tukisafiri na mzazi wangu kule, wanamuita Mama Idi, Mama Idi, Mama Idi, kwa kuwa hawa wakubwa zangu wa Burundi walikuwa hawajulikani kwa kule. Sasa wananiona mimi ndo mtoto mdogo naitwa Idi, na yeye vile vile moja kwa moja wanamuita Mama Idi. Mimi nipo mtoto mdogo nikiona wanamuita Mama Idi, na mimi simuiti mama, nakuwa namuita Mama Idi. Watu wakashangaza, wewe unamuita Mama Idi, mwite huyu mama, huyu ni mama yako. Lakini kama mnavyojua mtoto mdogo anafuata mazingira ya watu. Mama Idi, na mimi nikimuita namuita Mama Idi. Wakanambia basi kwa kuwa umeamua kuwa namuita mzazi wako Mama Idi, wewe utaitwa Baba Idi. Jina likaanzia hapo.
Mama Idi, na unaona ananiita Baba Idi, Mama Idi, Baba Idi. Basi hilo jina la Baba Idi likaanzia hapo, likaenda likaenda hadi likajikuta limezagaa na kukomaa. Baadhi yao wakawa wananiita Ba Idi, wengine Babu Idi, lakini jina haswa lililozagaa katika ndimi za watu ni Baba Idi. Lakini ala kulli halin, jina ambalo limo katika malafu yangu, katika document zangu, katika mambo yangu yote ya kishule na mingineyo ni hili jina la Saidi Ali. Ila yote mawili alhamdulillah ni majina yangu.
Naam, wa ima tungeenda kwenye maudhui yetu ya leo, ima mada yetu ya leo kwenye kipindi chetu Uliza Ujibiwe. Naam Sheikh, waima swali letu la kwanza ilikuwa ni kutokamana na hii mitetemeko ya ardhi ambayo ilipatikana hapo nyuma kwenye nchi ya Uturuki na nchi ya Surya. Afu kuna hutuba ambazo zimezagaa kwenye masajidi ya kwamba hii mitetemeko inawezekana ikawa ni adhabu. Na tukiangalia pia kwa muonekano mwingine ni kwamba hizi nchi ni za Kiislamu. Afu ni tukijiuliza kwenye upande mwingine, kwa nini Allah awaadhibu watu kama wale? Na tukiangalia pia upande mwingine tena ni Waislamu. Na kuna miji ambayo ni ya kikafiri, panapatikana maasi nini, vitu vingi ambavyo kumchafua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini asiwashushie adhabu watu hao? Unaweza ukatupa mwanga wa hizo khutba, ima mwanga wa hayo mambo ambayo yanapatikana.
Naam, bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Kwa mara ya tena ninaanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika inastaka ziada na rehma na amani za Allah zimfikie mwalimu wa umma, kipenzi chetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Unauliza kutokana na shambulio na tetemeko la ardhi ambalo limetokea katika nchi ya Uturuki, kadhalika na nchi ya Surya. Baadhi ya masajidi khutba za Ijumaa zimezagaa na kuonesha kuwa labda ile ni adhabu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anawaadhibu, na kuwaomba wanadamu haswa Waislamu waweze kujirejea na kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu la ajabu zaidi, labda wanauliza kwa nini ikiwa kwamba ile itakuwa ni adhabu, na moja kwa moja tunatambua zile ni nchi za Kiislamu pamoja labda na kasoro ambazo zinazo, vipi Allah subhanahu wa ta'ala aadhibu nchi za Kiislamu wakati labda kuna nchi za kikafiri ambazo ni washirikina wanamuasi Allah subhanahu wa ta'ala hawajapata adhabu kama zile? Nadhani hilo ndio ulizo ndugu yangu.
Naam shekhe wangu, hilo ndio ulizo ambalo nimeuliza.
Naam. Kwa kweli tetemeko ambalo limetokea katika nchi ya Uturuki kadhalika na nchi ya Surya, bila shaka ile ni adhabu. Bila shaka ile ni adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala anasema katika Qur'ani, katika suratu Rum aya ya 41 baada al-isti'adha, dhahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas. Allah tabaraka wa ta'ala kama ilivyokuja katika suratu Rum aya ya 41, Allah subhanahu wa ta'ala anaonesha ya kwamba namna gani ufisadi umedhihiri kwenye bahari na kwenye nchi kavu kwa yale ambayo binadamu wanayatenda. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamalizia akasema, liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Allah tabaraka wa taala mara nyingi anatoa onjo. Allah subhanahu wa ta'ala anawaonja wanadamu kwa yale walioyatenda ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, huenda wakajirejea, huenda wakamkumbuka Allah na wakamwokopa. La shaka ile ni adhabu. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala Anasema katika Suratul An'am aya ya 44, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaba kulli shay hatta idha farihu bima utu akhadhnahum baghtatan fa idha hum mublisun. Sikia gisi Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ndugu yangu, aya hii ni ndefu, tunachukua sehemu. Allah tabarak wa Ta'ala anasema falamma nasu ma dhukiru bihi, wanadamu waliposahau, walipoghafilika, wakasahau kabisa, wakapuuza utajo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, yale ambayo walikumbushwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fatahna alaihim abwaba kulli shay. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema tuliwafungulia milango ya kheri, matunda wakapata, neema zikawa nyingi, mali zikaongezeka. Si kwamba Allah anafurahia yale maasi, bali istidraj, Mwenyezi Mungu anawapa muda ili awaone hawa watajirejea. Baada ya kuona hawa bado hawajajirejea, sikia anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasema nini? Baada ya kusema fatahna alaihim abwaba kulli shay hatta idha farihu, hadi walipofurahi wakasahau bima utu, kwa yale ambayo tuliwapa katika neema. Mwenyezi Mungu akaona hawa na yote na nini hawatajirejea. Allah akasema akhadhnahum baghtatan fa idha hum mublisun, tuliwachukua kwa nini? Kwa ghafla, tuliwachukua ili hali hawatambui, kwa kuwashtukizia. Watukufu Islam, la shaka kama gisi nilivyoanza, hii iliyotokea katika nchi ya Uturuki haswa ili tetemeko ni adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pamoja na hayo, mtu anaweza kajiuliza kwa nini Allah aadhibu Uturuki na tunajua ile ni nchi ya Kiislamu? Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala aadhibu Surya na tunatambua ile ni nchi ya Kiislamu, pamoja na upungufu wa binadamu, pamoja na upungufu wa makosa yao, lakini zile ni nchi za Kiislamu. Kwa nini hizi adhabu Allah Subhanahu wa Ta'ala asizipeleki katika nchi za kishirikina wakati wao ndio walibobelea kabisa katika kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ndugu yangu, hili jambo lisikustaajabishi wala lisikushangazi. Kwa nini? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema inna ashadda an-nasi bala al-anbiya, watu wa kwanza kupata mitihani mikubwa, misukosuko ni manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape manabii mitihani wakati ndo vipenzi vyake ardhini, na ili hali ardhini kuna watu wanamuasi usiku na mchana, asiwaadhibu lakini awape mitihani mikubwa manabii? Kisha Mtume akasema, kisha wale watauchukua mfano wa manabii, bimaana watu wema wa baadaye. Allah Subhanahu wa Ta'ala kuleta hili tetemeko katika nchi ya Uturuki, kwanza ni mapenzi anayopenda Allah Subhanahu wa Ta'ala ile nchi ama hizi nchi mbili za Kiislamu, kwa sababu hata manabii walipopewa mitihani mikubwa, si kwamba Allah alikuwa anawachukia, alikuwa anawapenda. Mwenyezi Mungu kuleta ile adhabu ni kutaka wajirejee, kuwaonesha jamani, hiyo njia mnayoipita sio njia yenu, nyinyi ni Waislamu, jirejeeni, tubieni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbona mmetupa kanuni yenu na desturi yenu, kana kwamba anawazindua. Kadhalika na kuna ukumbusho kwa nyumati zingine, nchi zingine, Waislamu wengine watazame na wazingatie yale, yawe mafunzo na yawe ibra ambayo watakayoichukua ya kuweza kujirejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuweza kutenda yaliyokuwa mazuri. Ndugu yangu, jambo hilo lisikustaajabishi Mwenyezi Mungu kuwapa nchi ya Uturuki labda ile adhabu, kadhalika na nchi ya Turkia lile tetemeko, hiyo la shaka ni adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Mwenyezi Mungu, ama Mwenyezi Mungu kutanguliza zile nchi na ili hali kuna nchi za kikafiri, nchi ambazo si za Kiislamu zinamwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii nimeshakuonesha ya kwamba watu wa kwanza Kupata adhabu ilikuwa ni manabii wa Mwenyezi Mungu, na ili hali alikuwa anawapenda. Kadhalika ulizo kama hilo linapenda kutujia hata katika sehemu tofauti. Kuna mtu anakwambia, sasa shekhe, kwa nini mabinti wa Kiislamu tunawaona ndo wengi wao nakuta wako na majini, Lakini hao ndugu zetu wao si sana, japo wanawe, lakini Waislamu ni wengi. Ni kama hilo hilo ulizo. Cha muhimu ni kutambua kwanza hawa mabinti wa Kiislamu tayari wao ni Waislamu, alafu wale si Waislamu hawako katika istiqama, hawako katika mstari uliokuwa mzuri, tayari walikwisha potea. Na asili ya jini liliyomuasi Allah subhanahu wa ta'ala, malengo ni kumtoa mtu katika istiqama limlete katika nini? Katika watu wa motoni. Sasa haya majini kwa nini yaende kwa wanawake ambao si wa Kiislamu wakati wao tayari walikwisha potea? Sasa lengo lao ni kuwatafuta hawa Waislamu ambao wako katika istiqama, liwatoe liwapoteze na wao. Na hapo vile vile kuna ulizo lingine, kwa nini yasiwaingii sana wanamume kama gisi wanavyoingia wanawake? Bila shaka mwanamke ni kiumbe dhaifu. Mwanamke kumdanganya ni mara moja, si kama mwanaume, na yenyewe anaona faiblesse ya huyo kiumbe, ndiye maana yanawachezea hawa dada zetu sana, ili yawatoe katika nini? Katika ule msimamo wa dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu jambo lingine ambalo labda Muislamu anapasa kutambua, hakuna msiba mkubwa unaompata Muislamu kama msiba wa dini. Hakuna msiba mkubwa unaompata Muislamu kama msiba wa dini. Yote ambayo yanamsibu mwanadamu medamu hayajagusi dini yake, hiyo si misiba kiukweli, bali ni neema. Kwa nini ni neema, watukufu Islam? Kwa sababu unaposubiri katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala labda alikujaribu, unapovumilia katika mitihani ya Allah, ukawa na istiqama, ukashikamana na dini yako, ukashikamana na sunna za Mtume na ukawa mwenye kusubiri, Allah subhanahu wa ta'ala anakupandisha daraja yako. Lakini unapompata mwanadamu msiba wa dini, la shaka mali zake zote zinaporomoka. Ndiye maana kuna mambo labda unaweza ukasema ni adhabu, kumbe si adhabu kiukweli, ni neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anataka wewe mwanadamu akupandishe kutokamana na ile subira yako utakayoichukua, utakayovumilia, ule msimamo wako ambao utabaki. Kwa hiyo watukufu Islam, hali yoyote inayomsibu Muislamu kwa kweli lazima mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, maadama ile hali haijagonga dini yake, kwa kweli ni neema hiyo, ni asbabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kumpandisha mwanadamu daraja yake.
Naam shekhe, tunashukuru kwa faida ambayo umetupatia kutokamana na hali hii ya mitetemeko. Na nimefaidika mambo mengi na naimani mpenzi mtazamaji wa Al Amnu TV amefaidika sana. Ni kwamba mpenzi mtazamaji wa Al Amnu TV, Allah akikupa mtihani, wewe usiweki katika akili kwamba hii ni adhabu, ima amenishushia adhabu kwa kwamba mimi ananichukia nini. Hapana, ni kwa kukukumbusha ili ujirejee. Yaani ni Allah anakusogeza karibu naye ili uweze kutoka kwenye yale maasi na ujirejee. Kwa hiyo shekhe wangu tunashukuru. Waima ulizo la kufata ni kuhusikana na swala ambalo mtu anazungumza. Muulizaji anasema hipi hukumu ya mtu ambaye ameswaumu kisha akaenda hospitali, yani ameumwa akaenda hospitali wakamchoma shindano, umeona, ima ikawa ni ile ya kupunguza moto au hivyo, inasemaje?
Ulizo lizuri, Allah kujaze kila la khairi kwa ulizo hilo, kwa sababu ukizingatia hii misimu ambayo tumo ndanimo, maulizo kama hayo huwa mara nyingi yanapenda kujitokeza haswa kwa ndugu zetu, dada zetu wa Kiislamu. Kwa kweli maulizo yao namna wanavyouliza, japo hayapo mia kwa mia kama ulivyoliuliza, lakini 90% yanafanana. Huwa mara nyingi wanapenda kuuliza Kuhusikana na mwanadada ambaye labda anataka kutumia sindano ili hali aweze kufunga mwezi mzima. Lakini ulizo lako ni hukumu ya mtu aliyeswaumu kuchukua shindano akiwa ni mgonjwa ya kawaida ya matibabu, vipi hukumu yake?
Naam.
Hukumu ya mtu mgonjwa ambaye alipewa mtihani wa maradhi kupiga sindano na ili hali yuko katika swaumu, hukumu yake ni ipi? Kwanza, jibu la haraka ndugu yangu, inajuzu Muislamu ameswaumu endapo yuko na maradhi akaenda hospitali kupiga shindano, isipokuwa tu ile shindano kuna vipengele na vigezo ambavyo wana wa ilmu walizungumzia, na hapa tutakuombeni waheshimiwa wasikilizaji ambao mnatufuata muweze kuwa makini haswa katika hichi kipengele. Ningelipenda kuchukua maneno ya mmoja katika wana wa ilmu, kwa kweli alizungumza maneno mazuri sana katika hichi kipengele. Moja miongoni mwa hayo maneno nilikuwa nayapitia leo katika kuyasomasoma, anasema hivi: yajibu ala almuslimi an yuhafidha ala siyamihi wa an yabtaida anil ashyai almushtabiha. Huyu mwana wa ilmu anatupa faida, anasema ni wajibu kwa Muislamu aweze kuhifadhi saumu yake, kadhalika ajitahidi ajiweke mbali anil ashyai almushtabiha, na ajiweke mbali na mambo ya shubha. Miongoni mwa mambo ya shubha ni mtu kuchukua sindano na ile hali huko katika nini, katika swaumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani au swaumu miongoni mwa swaumu. Lakini malengo yake ni haya, nataka unielewe vizuri. Akasema wa idha ihtaju ila ilaji au taati shay'in min al-ibr falyakun hadha fi al-layli, na atapohitaji labda matibabu au jambo litalomlazimu kuchukua nini, kuchukua sindano, ni bora mtu aliyeswaumu hii sindano asubiri wakati amekwisha kupata iftari yake, bimaana asubiri usiku. Lakini pamoja na hayo akasema hivi, fa idha tarra ila al-ilaji fi an-nahari bi an kana maridan wa yahtaju ila al-ilaji, ikiwa mtu huyu atakuwa analazimika, maana yake ni amri ya dharura imemtokea, hakuna budi, lazima achukue afwan matibabu, na matibabu yenyewe ni sindano. Akisubiria jioni, yale maradhi yanaweza yakamsababishia hatari zaidi. Mwana wa ilmu anatuambia hakuna tatizo kwa huyu mtu endapo atakwenda kuchukua ile sindano na akapata matibabu. Lakini pamoja na hayo, watukufu Islam, kuchukua sindano mtu huko katika swaumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani au swaumu yoyote miongoni mwa swaumu, sindano hiyo wana wa ilmu waliweka katika vipengele tofauti. Ikiwa hiyo sindano unayoichukua siyo sindano ya kukuongeza nguvu ambayo ina chakula ndanimo. Kuna sindano ambazo akizimweka mwanadamu, ile dawa inatumika kama chakula ndani ya kiwiliwili cha binadamu na kumpa nguvu zaidi, mtu anakuwa kana kwamba amekula. Hiyo sindano ulamau bitifaqi walikubaliana ya kwamba haijuzu kuichukua katika mchana mwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jambo la pili, ikiwa hiyo sindano ambayo labda Muislamu anahitaji kuchukua ni sindano ya kumuongeza damu ndani ya mwili, labda ana upungufu wa damu, kisha anahitaji aongezewe damu, atundikwe ile sindano kwa minajili ya kumuongezea damu ili kumpa nguvu, ili kumpa siha, hiyo sindano watukufu Islam walikubaliana ulamau ya kwamba haijuzu kwa mtu aliyekuwa ndani ya swaumu mchana mwa mwezi mtukufu wa Ramadhani au swaumu yoyote mchana.
Lakini ikiwa kwamba ni sindano ambayo ni ya matibabu, haijaongeza damu ndani ya mwili, haijamuongeza nguvu eti labda ina chakula ndanimo na kumpa nguvu za chakula, hiyo sindano inakubalika kisheria na matibabu hayo ni vizuri endapo atayafanza ikiwa kwamba hali imemlazimu. Lakini kama anajisikia anaweza akasubiri hadi jioni ndiyo akachukua matibabu hayo ya sindano, hiyo ndiyo aula na ndiyo bora zaidi, na ndivyo walivyoongea ulamau katika huyo mlango. Watukufu Islam, tutazitoa naswaha za wale ambao labda wanapata maradhi katika mwezi wa mtukufu wa Ramadhani na wanalazimika kuchukua sindano. Watazame, je, nguvu zinawaruhusu kusubiri hadi baada ya iftar, baada ya chakula cha magharibi? Ikiwa kwamba nguvu zinakuruhusu, ndugu yangu, ni vizuri ukasubiri ukatoka katika jambo la shubha, baada ya iftari ukachukua sindano yako. Na ikiwa kwamba nguvu hazikuruhusu ukashindwa moja kwa moja, unaweza ukenda ukachukua sindano yako na ile hali uko katika swaumu. Cha muhimu na cha kuzingatia tu, isiwi ile sindano ni ya kuongeza damu au kukuongeza nguvu za chakula. Lakini pamoja na hayo, wewe Muislamu umekwisha pewa ruhusa utapokuwa mgonjwa au safarini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia fa'iddatun min ayamin ukhar, kula utafunga masiku yajazo. Ni hayo tu watukufu Islam, tutakuombeni muendelee kupenda na kufuatilia vipindi vya Al Amnu TV insha Allahu Ta'ala, TV ambayo inakuleteeni vipindi vizuri na vipindi vya dini. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Al Amnu TV, unashukuriwa sana kuwa nasi kwenye kipindi chetu Uliza Ujibiwe. Ni wako mtangazaji Ali ibn Khalfani. Wabillahi tawfiq. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.